Na wasanii wa Burundi wanafanya vizuri, ni wasanii wazuri, au sio bana? Tunaenda taratibu, siwezi kuja hapa nikawadanganya nikatoa ahadi nitachukua wasanii 20 wa Burundi au 10 wa Burundi. No, msanii mkali wa Burundi nitafanya naye kazi, umeona. Lakini pia kitu kingine, mtu anakwambia Burundi ni second home. Burundi haiwezi kuwa second home. Burundi ni home. Toa hiyo second. Burundi ni home. Mimi naenda kwenye show nje, sijui Paris, sijui wapi, nakutana na watu kibao ambao wanatokea Burundi. Hata nikienda kwenye show Marekani juzi tu, kuna watu wa Burundi wametoka New York wamekuja kwenye show yangu, Toronto. Kwa hiyo watu wa Burundi wote tunatokea East Africa, hapa ni nyumbani.
Alimuweza au aliweza? Tuweze kumwomba Landry aweze kuja amkabidhi RAYVANNY waweze kutake picha mbele ya media. Bon, nibaza yuko twese twahejeje gusetinga. Hama duhejeje gusetinga, ico tugira dusabe abakameramani mwese muri imbere muce muja mu bibanza kugira ngo dutangure, siko? Setinga amatrépied n'amakamera yanyu, hama tuje mu bibanza dutangure. Ni bon? Abakameramani basetinge and then baje mu bibanza dutangure. Nibaza yuko twabikora mu bubangutsi. Thank you. Okay, nibaza yuko twotangura. Bonsoir tout le monde. Mwiriwe, muraho mumeze neza. Ku ba Islam, salamu alaikum. Ku batari aba Islam, Imana ishimwe cyane. Turabaha ikaze muri conférence de presse y'igiteramo kizoba ku munsi w'ejo no ku munsi w'Imana. Ni igiteramo kizoba kirimo umuririmbyi kuva mu gihugu ca Tanzania, ariwe RAYVANNY Vanny Boy Chui the President, yamaze gushika ari hano. Karibu sana Burundi, tunakupokea kwa roho moja na kwa mikono miwili. Burundi ni nchi nzuri ya amani na upendo. Turi kumwe kandi na DJ Fanny, ari nawe yateguye igiteramo. Ino conférence de presse gutwara umwanya muto. Turaza guhera kuri RAYVANNY canke Vanny Boy atubwire uko yakiriwe. Utaweza kutuambia.
Jinsi mapokezi yaliweza kuwa kuanzia jana mpaka leo. Utuambie kuhusu concert ya Saturday na Sunday Arena na Source du Nil. Pia utuambie jinsi Burundi umeiona. Karibu sana Burundi, tunampokea kwa roho moja na kwa mikono miwili.
Asante sana. Mambo vipi? Kama mmechoka hivi. Mambo vipi? Kwanza nashukuru sana. Yeah. Kwanza nashukuru sana Fani kwa mapokezi mazuri. Yeah, kwanza nashukuru kwa mapokezi mazuri kuanzia kwa Fani, lakini pia kwa mashabiki wa Burundi. Kiukweli mimi nimefurahi sana kutoka airport, mapenzi yalikuwa mengi sana, watu wametupokea kwa upendo sana, na of course Burundi ni sehemu ambayo watu wakija huwa wanapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mapokezi yalikuwa sio ambapo nilitarajia, lakini pia nishukuru kwa waandishi wa habari wote mliofika, au sio bana? Nashukuru waandishi wa habari wote mliofika na mmeweza kujitokeza. Nimefurahi kuona mmekuja kwa wingi tuweze kuzungumza kwa ajili ya show ambayo tutaifanya tarehe 4 pale Arena, lakini tarehe 5 tutafanya show Source du Nil. Yes, itakuwa tarehe 5. Kwa hiyo tutapiga ngoma kwa wingi sana, au sio bana? Yes.
Makofi.
Ukinishoot na kwa shida kuongea. Yes, kwa hiyo tutakuja kwa wingi, tuchukue tiketi, sehemu zote zinapatikana. Unajua vile nafanya. Mimi nikija kwenye show siji tu kusema say yes, say yes. No, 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 no. Nikija nafanya show. Sasa kutakuwa na surprises, lakini pia sijaje peke yangu, kuna rafiki zetu pia wengine wamejiunga na sisi watakuwepo. Sasa kuna madam Wema Sepetu atakuwepo, lakini pia timu kubwa imekuja, kina Lokole, kina Diva, wako wengi sana kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo surprise zitakuwa nyingi, watu waweze kuja, tuweze kufurahi kwa pamoja na tuweze kuenjoy kwa pamoja. Lakini pia nimefurahi kumuona my brother Mr. Champagne, au sio bana? Niko bado niko tutafanya remix hiyo. Kwa hiyo nimefurahi kufika na tujitokeze kwa wingi tarehe 4 na tarehe 5.
Makofi basi ya bure. Thank you. Reka twakire na DJ Fanny, the CEO, nawe natubwire uko igiteramo giteguwe, indinganizo y'igiteramo, aho imyiteguro igeze n'ico abantu bokwitega this Saturday and this Sunday, Arena and Source du Nil. Welcome.
Murakoze cyane. Kwanza ndabashimire, mwongere mwikomere amashyi cyane. Iri ni iteka ridasanzwe muduteye. Ndazi ko muzi ko ari igikorwa cy'umumenyesha amakuru mugenzi wanyu. Kwanza ndabasaba n'imbabazi kubona mwaje, mumaze umwanya munini muturindiriye. Murazi yuko igitoro kigoye ngaha mu Burundi, mugabo ndabashimiye kuba mwashitse. Igiteramo giteganijwe neza, kandi ndashimiye bimwe by'umwihariko kuri promotion mwadufashije ku mapaje yose, ku ma YouTube yose. Ndazi ni mwabikoreye Rayvanny gusa, mwabikoreye na jewe mumenyesha amakuru mugenzi wanyu. Nkaba nongeye kandi kubashimira cyane. Uko igiteramo rero cya mbere giteganyijwe n'ejo itariki 4 muri Arena, aho kwinjira nk'uko mumaze iminsi mubibona ni 200,000 kuri VVIP, hakabaho na VIP 150,000, hakabaho n'ikibanza cy'50,000, aho ku bazoba barishe VVIP bafise accès ku bintu byinshi, bafise accès kuri Wema, kwifotozanya nawe, kuganira nawe, kuba bamubona Rayvanny imbere yabo kuri stage cyane bamwegereye, ku buryo mushobora kuraba.
Amaso ku yandi ubishobotse, nimba ari agakomantere atako ari kuri podium uzoba ari kureka gukorera, mwumva yuko haba hariho akarusho gusumba kujya w'150,000, kuko nico kibazo guma kigaruka ku bantu benshi: kubera iki itike y'150,000, kubera iki 200,000, bitandukaniye hehe? Uwa 150 azoba yicaye ku ma table ronde, wimanitse uri hejuru. Umva ko hariho itandukaniro twagerageje gukuraho. Hama ku vyerekeye igitaramo ca Source du Nil, kwinjira ni 10,000, kandi nkaba ndamushimira rero ariko yavuze ati: "Ndabasavye uko vyogenda kose, yego ni amafaranga, mugabo ushoboye gukora show, sinkora show rimwe, nimuhereze n'abarya bana urwaruka, surtout ry'abagenzi banje benshi n'urwaruka, kandi urwaruka nta kazi baba bafise kugira bashikane 100,000, 250, 200 si coroshe. Nimunkorere show y'10,000 kugira negere urwaruka rwanje." Jewe ko hari umuntu akunda akazi kiwe, Rayvanny, mumukomere amashi. Hama nuko ibiteramo bitunganyije, ufise ikibazo murashobora kubaza, kandi murakoze cyane, ndabashimiye.
Amashyi menshi kuri DJ Fanny. Mwamaze kubyumva, the VIP concert is tomorrow, Saturday, kuri Arena, Rayvanny, Wema and RG the DJ. Hama iyindi concert ni ku munsi w'Imana kuri Source du Nil. Rayvanny azoba ari kumwe n'aba artiste b'Abarundi, azoba ari kumwe na Mr Champagne, azoba ari kumwe na Double J and Kirikou, azoba ari kumwe na
Yeah.
azoba ari kumwe n'aba artiste benshi kandi bakomeye hano. Kwinjira kuri Source du Nil ni 10,000, nta mpamvu n'imwe yo gusiba. Tugiye kwakira ibibazo bitanu. Tugiye kwakira ibibazo bitanu. Turahera hariya kuri Landry, hama tuze ngaha kuri Fanny, tuze kuri umumama wa RTNB, tuze na hariya. Ha, Landry.
Asante sana. Kwa majina naitwa Landry Promoter, ni mtangazaji kutoka kwa kwetu Burundi. Tunakupongeza na tunakupa karibu sana kwa kwetu Chui
Asante.
kabisa.
Merci.
Thank you. Niko na maswali ambayo nimeandaa kukuuliza kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kukuuliza, maana watu wengi wanakuwa wanakuonaga, wengine wanakujua kutokana na kazi zako, na uko big star na umeshinda tuzo tofauti. Kila mtu nadhani watangazaji wako hapa wanajua ukali wa Rayvanny, wanajua kila kitu chake. Swali langu la kwanza, Rayvanny, wewe ni big brand, wewe ni big artist, ushafanya mengi zaidi, lakini tunataka kuona Rayvanny akipandisha wengine wasanii wadogo wadogo. Je, hapa kwetu Burundi kuna wasanii wako na talent? Big Fizzo amefika Tanzania na akapata kolabo na Mac Voice, msanii wa kutoka Next Level. Watu wengi walitegemea kuona Big Fizzo akifanya kolabo na Rayvanny, lakini hiyo kolabo haikuonekana. Je, Vanny Boy kuna project ameandaa na wasanii wa kwetu Burundi?
Mziki sio tu kwa sababu umemjua mtu au umeonana na mtu ndo mtafanya kazi. Ambao mimi nakubali sana sababu nilisikia wimbo walifanya na Mavoice kwa sababu walikutana wao, hata mimi nilikuwa sijui. Nikaambiwa Big Fizzo alikuja, walifanya na ameondoka. Hata ukimweza Big Fizzo, mimi hatukuonana, sijui nilikuwa nimesafiri, sijui nilikuwa ni nini, lakini ningetamani sana siku tukipata nafasi tufanye wimbo pamoja na Big Fizzo. Lakini zamani kuna chorus moja nilipewa ya msanii wa Burundi ni Sat-B.
Sat-B Kachele.
Sat-B, yes. Yeah, mimi nikaambiwa maneno ni ya Kirundi. Nilikuwa sijui, nilikuwa studio, nikaambiwa imba na Cubo, nikaimba.
Ndio.
Baadaye nikashangaa natukanwa. Nikasema natukanwa kosa ni nini? Umeimba nyimbo ya watu. Lakini nikasema labda nilikuwa hajaelewa. Ila Napenda kufanya kazi na wasanii wa Burundi, au sio bana? Natamani sana kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Kikubwa tu ambacho mimi naangalia ni kazi niipende, na nikiipenda naweza nikafanya, kwa sababu mimi nikipenda wimbo kuna mtu ananizuia. Kama nilivyopenda wimbo wa Mr. Champagne, nilikuwa namuona analia, sijui kajaa, sijui vitu gani, yeah. Sikujua kama anaimba, umeona. Kwa siku nikaja kuona kuna mtangazaji mmoja alikuwa amepost hiyo clip, ambia wale walituzania nina wao. Nilipoona nikasema, oh, that melody is nice. Na napenda ile Kiswahili ameimba, it's so nice, yani niko. So I love the song na upenda wimbo. Kwa hata Mr. Champagne hawezi kuniambia eti sijui hata atokea mtu anishawishi kufanya au nimependa mwenyewe, so nimetaka kufanya nafanya. Lakini wasanii wengine wanafanya kazi nzuri sana, sound ya Burundi ni nzuri sana, hata lugha kuimba. Umutima wanje ni wewe utwara, mukobwa mwiza wewe ndina. It's easy unaimba na nitajifunza kuongea. Nitajifunza kuongea Kirundi. Ukitaka kusema nawapenda sana Burundi unasemaje? Ndabakunda cyane. Rahisi sana hiyo. Hiyo ishaisikia sana. So kikubwa mimi naangalia kitu nikikipenda tunafanya. So niko tayari kufanya kazi na wasanii wa Burundi.
Ndio, kuna wasanii ambao mtakuwa mko pamoja kwenye show tarehe 5.
Ndio.
Wasanii na ni wasanii wakubwa kabisa kwa kwetu Burundi na wanafanya vizuri.
Ndio.
Je, sijui kama mshapata nafasi ya kuvisit platforms zao na kusikiliza nyimbo zao, kwa sababu uendaye kushow na wasanii ambao umesikiliza na umetambua vipaji vyao.
Ya, nafikiri nitasikiliza. Nitasikiliza. Na wao nitumie sasa.
Nitakuangushia kabisa.
Yeye angusha kabisa.
Ndio. Wasanii wakubwa kama nyie, mkija hapa kwetu Burundi, wengi wanasema kama wanapenda Burundi na ni second home, wengine wanasema kama wamezalikiwa hapa.
Ndio.
Lakini wakifika huko, yani hatuwaoni tena. Je, uzuri gani Rayvanny atatuonesha kwa kuonesha upendo wa Burundi utasababisha tusimtie katika wale wasanii wenzake washawahi kuja hapa kwetu Burundi?
Kwa ni baki hapa hapa au sijaelewa?
Hapana, sasa yani wasanii wakiwa hapa wanatuambia kama hapa ni second home. Hapa ni nyumbani kabisa, hapa ni home. Na wanatukubalia vitu vingi. Siwezi nikataja wasanii kwa sababu hii ni show ya Rayvanny. Kuna wasanii walituanzia hapa wakasema moja moja, msanii wa kwanza watasaini kwa management zao, watakuwa na msanii kutoka Burundi. Lakini wakifika kule tulipata hata ma clip video mbaya mbaya za kusema Burundi, muziki wa Burundi vibaya. Kuna msanii aliongelea Burundi vibaya, iko kwenye press conference, lakini hataki kuyarudilia. Nataka kujua sasa kama Vanny Boy, msanii ambaye mimi napenda, nataka kujua sasa utatuonyesha unyama gani utasababisha Mrundi asisahau Rayvanny kama alifika Burundi.
Ndio. Okay. Cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba mimi napenda kitu ambacho ni kizuri, umeelewa? Na wasanii wa Burundi wanafanya vizuri, ni wasanii wazuri, au sio bana? Tunaenda taratibu, siwezi kuja hapa nikawadanganya nikatoa ahadi nitachukua wasanii 20 wa Burundi au 10 wa Burundi. No, msanii mkali wa Burundi nitafanya naye kazi, umeona? Lakini pia kitu kingine, mtu anakwambia Burundi ni second home. Burundi haiwezi kuwa second home. Burundi ni home. Toa hiyo second. Burundi ni home. Mimi naenda kwenye show nje, sijui Paris, sijui wapi, nakutana na watu kibao ambao wanatokea Burundi. Hata nikienda kwenye show Marekani juzi tu, kuna watu wa Burundi wametoka New York wamekuja kwenye show yangu, wamekuja kwenye show yangu Toronto. Kwa hiyo watu wa Burundi wote tunatokea East Africa, hapa ni nyumbani. Mimi siwezi kuita second home, mimi natoa hiyo second, naita home. Umeona? Sasa kuonyesha kwamba nina nia, na wewe umesema wengi waliahidi sio kaondoka. Nitafutie kiwanja hapa Burundi, niambie kinauzwa bei gani, afu mimi nanunua.
Yes,
Amani ya Mungu, mtanisamehe kwa sauti haiko sawa. Naitwa Ashura Basi natumika kwenye Radio Burundi, natumika kwenye Radio Burundi.
Karibu sana Rayvanny.
Asante sana.
Mimi upande wangu ningependa kwanza, kabla ya maswali mengine mengi, ningependelea kuweza kujua kwa unaelewa Kirundi, sababu niliona wakati Fada anazungumzia Kirundi niliona unakubali. Sijui kuwa unaweza kuwa unaelewa Kirundi.
Kirundi sielewi, sikudanganya. Alikuwa anaongea hapa nilikuwa sielewi anaongea kitu gani. Nasikia tu sababu ya space very haso pesa ile Rayvanny sababu Rayvanny. Lakini nitajifunza ya. Naelewa vitu vichache.
Na karibu tena sana Burundi, na pengine tungependelea kuweza kujua ni mara yako ya ngapi kufika Burundi, na wakati walikupropose kuja Burundi, upande wako ulikichukuliaje?
Ndio. Kwanza Burundi nilikuja zamani sana. Tulikuja kipindi niko Wasafi. Tulikuja mimi, Harmonize, Rich Mavoko nakumbuka. Kwa hiyo sikuja muda mrefu sana Burundi. Kwa hiyo nilikuja hapa wakati na wimbo wa kwetu na Salome ndio ilikuwa imetoka. Kwa hiyo sijawahi kuimba hizo nyimbo. Ni yule yule anataka wasanii wa Burundi au ni mwingine? Atakuwa anawapigia simu. Sasa tulikuja muda, nyimbo zangu nyingi sana sijaimba. Kwa hiyo nilipopigiwa simu wananibook kwa show hapa Burundi, nikasema that's the right time, ni muda sahihi kabisa mimi kuja kuimba na mashabiki zangu. Karibia nyimbo zangu zote ambazo zimetoka. Kwa sababu sijaja hapa kama miaka 5 6. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya kuperform na tutaimba live music, tutaimba muziki mingine ya vibe. It's all about vibe, kufurahi, kuenjoy. Yes, kama nakutana na wasanii wengine pia tutazungumza biashara pia, kama tunaweza tukachukua wasanii au tukaweza kufanya collab pia na wasanii wa Burundi. Kwa hiyo it's all about music, ni muziki tunafanya.
Iona katika nchi za Afrika hizo zilizoendelea au ishatokea katika sehemu nyingine?
Ujumbe ulikuwa ni ule ule. Unasikia Isaac?
Yes.
Ujumbe nilioandika pale ningeweza kuweka hata picha tu ya kawaida. Sio kwa sababu eti niliona watu pale ndio nikaona mimi ni msanii wa dunia sijui. Mimi nishafanya vitu vingi sana. Umeelewa sijui. Nisha perform MTV, nishashinda BET Awards, nishafanya collab na wasanii wakubwa, nishapanda stage kubwa, nishafanya show sehemu nyingi sana, nishapanda kwenye majukwaa mengi sana, nishashinda tuzo nyingi sana, nishapata namba nyingi sana, nishafanya vitu vingi sana, lakini mimi sipendi kujikuza au kujikweza like mimi ni mkali kuliko wasanii wote. No, napenda sana mashabiki waniweke position wanayotaka wao, ila kuna media, kuna watu, kuna baadhi ya watu ambao wao ndo wanaamua kwamba wewe wakuchukuliaje.
Mimi hicho kitu acha nikiongea kwa Kiswahili maybe asikie, labda alikuwa anasikia lakini asikie.
Nimeelewa.
Unaona? Nimesema katika miongoni mwa wasanii ambao wanajua wanachokifanya na wanakipenda. Unajua kuna kufanya kitu na kuna kukipenda. Yaani kujua anachokifanya na kukipenda pia. Nadhani Rayvanny ni miongoni mwa watu wanashikana mkono. Sababu day one anaposti kwamba anakuja Burundi, hakuna siku akiposti hataki Burundi au haoni kitu cha Burundi, kwa sababu anakusaidia promotion, hata promoter mwenyewe unajisikia raha kufanya kazi na yeye. Sio kuna wengine wasanii mnaozungumza show lakini ataposti cover mara moja na basi matangazo yameisha, fuatilii. Lakini Ray mpaka anajua anachokifanya, ndio maana unaona kama ni msanii ambao anajielewa. Kwanza sijafuatilia historia, hata utakuwa ni msomi.
Of course. No.
So ndio hivyo, kwa hiyo wategemee mambo makubwa sana, kwa sababu amejipanga vizuri sana. Ulimwona hata jana alikuwa live kidogo, amepita arena kucheki live na nini, unaona kwamba anaelekeza hata wasanii wanachotaka kwa kufanya, mtu wa drama anamuelekeza, anafanya, unaona kama ni mtu anaelewa anachofanya. So nukuri uzoba yatanze amafaranga yiwe ngo aje mu giteramo, si ukuvuga ngo niko yakora igiteramo aratunganyije, mugabo hari igiteramo ujamwo ukava uryohewe, ukumva nyene ko amafaranga atagiye ubusa. Hariho n'ikindi ujamwo ukumva mengo none Naje mu biki, ukasanga umuririmbyi ariko araririmba, wowe uri muri WhatsApp, ntuzi n'ivyo urimwo kubera ata vibe. Mugivyo ndabibasezeranye ko mutazobibona, kandi iri jambo muzorigarukana.
Asante. Tuweze kushukuru media zote ambazo zimeweza kufika, ila kwa sababu Burundi ni nchi ya amani na upendo. Burundi kuna watu ambao wana talent kubwa, tena Burundi kuna watu ambao wana upendo. Kwa hiyo kuna big surprise kwa Shui ama Rayvanny Vanny Boy. Naweza nikakuomba kwa heshima uweze kushimama kidogo. Asante. Kuna kijana very talented clever man, anachora, aliweza kukuandalia kitu kikubwa kwenye siku ya leo. Landry, karibu sana. Tuweze kumwomba aweze kufungua ili alimuweza au aliweza. Tuweze kumwomba Landry aweze kuja amkabidhi Rayvanny aweze kutake picha mbele ya media, alafu Rayvanny aweze kuongea mawili au matatu kuhusu.
Wewe kameramani wa Rayvanny, mbona unaingia sana?
Hii ni kala ya nchi yetu ya Burundi.